Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watakaojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, tunakuomba nasi tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Kwanza ninatanguliza shukurani ndugu zangu Waislamu kwa mashehe zangu ambao wametupa taarifa, wametuarifu kuja huku, kadhalika na kutupangia barnamiji ya kupitia misikiti tofauti. Allah, tunamuomba wape mazuri duniani na akhera. Kadhalika nanyi ambao mmefanya muhanga wa kubaki msikilize maneno ya Allah tabaraka wa taala. Bila shaka sio ujanja wenu, lakini ni zawadi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema mwenyewe Allah, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, hakika Mola wako anaumba atakavyo na yeye ndiye anayechagua. Kwa hivyo kuhudhuria tu kwenye vikao kama vile hivi unakuwa umechaguliwa huko, ni fahari ndugu yangu, jina lako linatajwa juu ya mbingu zote saba huko mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwamba fulani mtoto wa fulani huyo ameruhusiwa kukaa kwenye kikao changu. Kwa hivyo ashukuriwe Allah ambaye ametuchagua sisi ndugu zangu, tukawa tumebaki katika moja katika majumba yake Allah tabaraka wa taala. Nami nimependa tukumbushane kunako ibada nzito, ndugu zangu Waislamu, ibada ambayo laiti milango yake ingekuwa imefungwa ya ibada hiyo, hakuna hata mtu mmoja ambaye angenusurika. Lakini Allah jalla fi'ala, kwa huruma wake katuwekea milango hiyo iko wazi, wakati wowote ukimlilia Allah tabaraka wa taala kupitia ibada hiyo, Allah anakuwa tayari kukupokea, nayo ni ibada ya at-tauba, arrujuu ila Allah tabaraka wa taala, kurejea kwa Allah jalla fi'ala. Lakini leo sizungumzii tauba kama tauba, nimependa nichukue kisomo cha mbele yake ambacho kinazungumzia thamaratu tauba. Kisomo chetu cha leo insha Allah tazungukia kwenye thamaratu tauba, faida, matunda anayoyapata Muislamu anaporejea kwa Mola wake Allah tabaraka wa taala. Najua ndugu zangu Waislamu, sisi sote ambao tuko hapa, mimi mzungumzaji na nyinyi wenye kunisikiliza, hakuna hata mtu hata mmoja anaweza katia mkono juu na kuthibitisha ya kwamba yeye hajamkosea Allah. Subhanallah, sote ndugu zangu tunamkosea Allah usiku na mchana, na laiti Allah angetufungia mlango wa tauba, hakuna hata mtu mmoja ambaye angenusurika. Lakini kwa mapenzi yake na huruma wake Allah katuwekea huo mlango wazi, ndugu zangu Waislamu, ili tusogelee kwenye mlango huu, tujikurubishe kwa Allah kupitia ibada hiyo tukufu ya kumwomba yeye Allah msamaha. Kwa hivyo nitapenda leo tuzungumzie faida za kutubia kwa Allah. Thamaratu tauba yatadhawaqu halawataha kullu man arafa haqiqata tauba. Faida ya kutubia ndugu zangu, thamarat, matunda ya mja kutubia kwa Allah anayaonja yule Muislamu ambaye anajua uhakika wa neno hilo na uzito wake tauba. Huwa Allah anamzawadia hiyo zawadi ya kusikia ule utamu wa kulitamka hili neno, ya kusikia ile raha ya kuishi katika neno hili la kumwomba Allah msamaha. Kwa hivyo ndugu zangu, tutakwenda kidogo kidogo. Nimekuandalia sio faida nyingi tu, lakini nimechukua ni faida nyingi, lakini nimechukua baadhi. Wa min ahami thamarati tauba, katika zile kubwa kubwa ndugu zangu, katika faida za mtu kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, namba moja kabisa ni ridha Allah, ridha Allahi tabaraka wa taala. Ni mja yule mwenye kutubia anapata radhi ya Allah tabaraka wa taala. Neno radhi, ndugu zangu, hapa duniani linawasumbua viumbe wengi. Yaani mtu tu mzazi wake kafishwa, akawa mtoto amebaki hana radhi ya mzazi. Katika hii dunia kila atachokigusa akishiki kwa kukosa na kupoteza ile radhi ya mzazi. Mnasemaje ndugu zangu, ikiwa ni radhi ya mzazi inamsumbua mwanadamu, mnasemaje radhi ya Allah tabaraka wa taala? Ni jambo kubwa sana ndugu zangu watukufu Waislamu. Na radhi ya Allah inakwenda pamoja na mahabbatuhu, na mapenzi yake Allah tabaraka wa taala. Akasema mwalimu wetu ya kwamba lau lam yakun litauba min thamarat illa annaha tariqu mahabbati llahi wa ridah lakafa bidhalika izzan wa sharafa. Allahu akbar, kwamba hata kama isingelikuwa kwa neno hili tauba, uzito wake, yani hili ni moja tu la kupata radhi ya Allah na kupata mapenzi ya Allah, ingelikuwa Allah ametupa faida hiyo hiyo moja tu. Mtu anapotubia hakuna nyingine zawadi Allah atampa ila zawadi ya kupata radhi yake Allah, ila zawadi ya kupata mapenzi ya Allah. Wallahi, hiyo zawadi moja ndugu zangu ilikuwa imetosha kuwa ni utukufu kwa huyo mja aliyepata zawadi hiyo, na kuwa ni fahari iliyokuwa kubwa sana. Mapenzi ya kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni zawadi iliyokuwa kubwa ambayo tumepewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo inatosha Kuwa ni izza, inatosha kuwa ni sharaf mtu kupata hiyo zawadi, kupata radhi ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah katika sura ya pili aya 222, kauli yake Allah tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nachukua sehemu ya mwisho ya aya, inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah anatutangazia maneno mazito. Allahu akbar. Inna Allaha, hakika yeye Allah, Allah muumba wa mbingu na ardhi, Allah almaliku alquddus assalamu almu'minu almuhaiminu alazizu aljabbaru almutakabbir, anamtangazia mja wake dhaifu. Wallahi ndugu zangu, Allah anatupenda. Allah anasema inna Allaha yuhibbu tawabina, anawapenda wenye kutubia, wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda wenye kujitakasa. Sikiliza vizuri sehemu ya mwisho ya hii aya. Allah amezungumza tahara za aina mbili, usafi wa aina mbili. Usafi wa kwanza, yuhibbu tawabina, kwamba anawapenda wenye kutubia, wenye kufanya usafi wa nafsi, wenye kufanya usafi wa roho. Allah anawapenda wenye kujitaharisha, wenye kufanya usafi wa mwili. Usafi wa roho ukawa umetangulia usafi wa mwili. Atawabun, wale wenye kutubia kwa Allah. Allah ndugu zangu anatangaza wazi ya kwamba anawapenda. Fala ilaha illa Allah. Yalioje mazuri maneno haya ndugu zangu Waislamu, ulioje utamu wa haya maneno. Hebu fikiria, Allah anakwambia, anakuwekea wazi ya kwamba anakupenda. Leo ndugu zangu, likitolewa tangazo kwenye redio kwamba rais wetu anampenda mja fulani, jina lako likapita kwenye redio, mimi nawaza hiyo siku utazunguka Mwanza nzima, unaenda unajitangaza, unajipiga kifuani. Umesikia tangazo? Kusikia. Ah, haukusikia? Rais mwenyewe. Unasikia ile neno mwenyewe, maana sio mwingine, ni mwenyewe, sio kwamba amewakilisha mtu. Rais mwenyewe kahakikisha kwamba ananipenda bwana. Jambo ambalo litafahamika mjini, watu wakitaka wasitaki watakuokopa. Bwana, ule rais mwenyewe katangaza kwamba anampenda. Ukimfanyia mabaya ndugu yangu utapata shida. Sasa ndugu zangu Waislamu, wallahi Allah tabaraka wa taala Al-Azizul Jabbar, ye mwenyewe anatangaza kwamba anawapenda wenye kutubia. Kuna uzito gani ndugu yangu Muislamu, wewe ukiingia chumbani uzungumze na Allah subhanahu wa ta'ala, umbembeleze Allah na umwambie haya maneno, fa'alna khatayana wa satruka musbal. Allah, nimeyafanya mengi sana katika madhambi, lakini Allah nakiri kwamba mimi nimekosea na ninarejea kwako. Kuna uzito gani wa haya maneno ndugu zangu Waislamu? Uyatamke ulimini mwako, yanatoka katikati ya nafsi. Ujipatie radhi ya Allah, ujipatie mapenzi kutoka kwa Allah. Subhanallah. Sheitani ndugu zangu anatunyima hizi fursa, anatunyima kabisa. Kuna faida ndugu zangu. Hii aya Allah anasema kwamba anatupenda, anawapenda wenye kutubia. Kuna maneno mawili wanawazuoni wameyazungumza, na hasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Kuna Allah kutupenda sisi na kuna sisi kumpenda Allah. Lipi lizito? Na kusikilizeni ndugu zangu Waislamu, kuna sisi kumpenda Allah na kuna Allah kutupenda sisi. Lipi lizito? Allah kutupenda sisi. Kwa nini ndugu zangu pana uzito? Kwa kuwa yeye anatupenda na hakuna maslahi yoyote anahitaji kwetu, lakini sisi lazima tumpende. Si unajua kila baada ya sala utainua mikono. Huko nyumbani wanasema tuna lugha yetu, lugha ya kupiga mikuki. Yaani ukienda kwa tajiri unampiga mikuki, unamchomoa chomoa kwa kitu, unajipendekeza ili umchomoe kwa kitu.
Allah yeye anajipendekeza kwetu kwa nini ndugu zangu? Kwa jambo gani Allah? Kwa kutaraji kitu gani kutoka kwetu sisi? Ibada tunazozifanya sisi sio kwamba zinamzidishia chochote. Huwa alghaniyu, yeye ni mkwasi, amejitosheleza Allah, bali ibada tunazozifanya ni faida yetu sisi hawa hawa. Man amila saliha falinafsi, mwenye kutenda mazuri ni kwa ajili ya nafsi yake. Kwa hivyo Allah kutupenda ni mapenzi ya dhati, wallahi ni mapenzi hamna vumbi, ni mapenzi hamna chenga, ndugu zangu. Lakini sisi tunaweza tukadai hivyo ya kwamba tunampenda Allah, tukifuatilia kwa undani na wengine utakuta sio kweli wanampenda Allah, lakini wanapenda vile wanavyovipata kwa Allah. Subhanallah. Kwa hivyo iko haja sasa. Sikiliza faida. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, hadithun sahihi, amepokea Imam Bukhari, fa idha ahbabtuhu, nachukua sehemu ya mwisho. Allah anasema ninapompenda mimi mja wangu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi ndiye nitamwea masikio ya kumsikilia. Allahu akbar. Allah akikupenda yeye ndo anakuwea sikio. Mtu anakusema yuko mbali, Allah mwenyewe kwa njia zake na uwezo wake anakufahamisha hilo jambo. Utaitwa kwamba we ni mrozi. Ule hapana, sio bure. Ni kweli sio bure ule. Tunasema si katika lugha yetu yuko nyumbani ngwarahagati warashigikiwe. Yuko na mlinzi anamsaidia, anamhifadhi. Allah anakuwea sikio. Walikuwa wakimsema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Makuraishi wanakwenda kwenye kikao, mmoja wao anawaambia, ndugu zangu, idha aradtumul kalama fi sha'ni Muhammadin fatakallamu sirra, mkitaka kuzungumza jambo lolote kuhusu Muhammad, jamani semeni kwa siri, hatta la yasma ilahu Muhammad, ili Mola wa Muhammad asisikii, fayukhbirahu bima naqul, atamwambia yote tuko tunasema hapa. Kwa hivyo wanakwenda mkutanoni, sasa mnasemaje? Teremsha sauti ili Allah eti asisikii. Maskini. Lakini kabla hawajatoka kwenye kikao, habari zote zimeshamfikia nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni zawadi ndugu zangu. Allah akikupenda, Allah akikupenda jalla jalaluhu, anakuwea sikio, yeye ndo anasikia yote unayozungumzwa. Na sio hayo tu, wabasarahu alladhi yubsiru bihi, na Allah atakuwea jicho la kutazama. Wanasema katika uwanja wa imani, ukifikia daraja kama vile hii, utakuwa na uwezo wa kusikia yale ambayo wengine hawasikii, na utakuwa na uwezo wa kuona yale ambayo wengine hawaoni, na utakuwa na uwezo wa kuzungumza na kusema yale ambayo wengine hawana uwezo wa kuzungumza, na utakuwa na uwezo wa kufikiria na kufahamu upeo wa mbali kabisa zaidi ya watu wengine. Kwa nini? Allah tabaraka wa taala ndiye mlinzi wako. Yeye ndo atakuwea jicho la kutazama, wayadahu allati yubtishu biha, na yeye ndo atakuwea mkono ikibidi kuingia kwenye mapambano, ni yeye ndo atapambana. Anawaambiaje maswahaba? Wama ramaita, anamwambia nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Katika uwanja wa vita Mtume alichukua mchanga akaurusha ukaingia katika macho ya washirikina wote. Allah anamwambia sio wewe uliyerusha. Hicho ni kisomo kingine kinaitwa kukanusha yale ambayo macho yako yameona kabisa, lakini unasema Allah anamwambia mtume mwenye amerusha kwa mkono wake akarusha mchanga, Allah anamwambia wama ramaita, hujarusha wewe, walakinna Allah rama, wama ramaita idh ramaita, hujarusha wewe pindi uliporusha, walakinna Allah rama, lakini Allah ndiye karusha. Kwa hivyo Allah keshamwea mkono, mchanga mdogo anaurusha, uliingia katika kila jicho la kila mushriki. Walipigana vita na pilipili inawasha ndani ya macho. Kwa hivyo walipigwa mpaka wakatambazwa na magoti.
Kwa nini Allah amekuwea mkono? Warijlahu allati yamshi biha, anapokupenda Allah yeye ndo anakuwea mguu, sio tena wewe unatembea. Inaweza kafikia fasi watu wamekutega vitu mbele yako hivi. Unajua ulimwengu umeshaharibika, wamekutega vitu wallahi, ukavitambuka ukavikanyaga na hakuna chochote. Mpaka watu wanakaa wanasema wamepita pale pale, lakini hata kuyumba ayumbeje na yeye yuko na Allah, yeye yuko na Allah tabaraka wa taala. Ukipata mapenzi ya Allah, tunasema mlugha yetu ngurahiri we, hongera kwako wallahi. Na njia Allah ametuwekea nayo ni kumuomba yeye msamaha, ndugu zangu Waislamu. Kisha Allah anasema huyo ambaye nimempenda mimi, wa insaalani, yani pindi wakati wowote ule akiniomba, a'taituhu, niko tayari nitampa. Allah anahakikisha ukimuomba, maadaama wewe ni mpenzi wake, yuko tayari kukupa. Wala inistaadhani, na akiniomba kinga, akiniomba ni muhifadhi, la uidhanna, bila shaka nitamkinga huyo mja wangu. Faida ya kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni faida ya kwanza tu ndugu zangu katika thamarat at-tauba. Faida ya pili ndugu zangu, at-tauba tariqul falah, kwamba kutubia ndugu zangu Waislamu ndiyo njia fupi nyepesi ya mtu kufaulu, ya mtu kufaulu. Kuyapata yale unayoyapenda na kuepushwa na yale ambayo usiyoyapenda unayoyaogopa. Alfalah, kuyapata yale unayoyapenda na kuepushwa na yale usiyoyataka yakukute, wewe umefaulu. Allah tabaraka wa taala ameahidi kupitia mlango wa tauba atakupa hiyo zawadi. Ndugu zangu, ndiye maana utasikia Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuha nnas tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, enyi watu tubieni kwa Allah na mumuombe Allah msamaha, hakika mimi mtume wenu kwa siku natubu zaidi ya mara 100 au natubu mara 100. Kwa nini? Rasul anaelewa fadhila na uzito unapatikana katika ibada hii. Ndiyo maana utaona sisi tunafanyaga istighfar, yani mtu anaomba msamaha, msamaha unastahili kuombewa wengine msamaha. Sijui kama Kiswahili changu cha Buyenzi kimeeleweka. Yani mtu anaomba msamaha, lakini ukiuchunguza huyo msamaha na wenyewe unastahili kuombewa nini? Msamaha tena. Hebu fikiria umeenda mbele ya baba yako, unamkanyaga kofi lizito mpaka mzee anaanguka chini. Kisha mzee akishaanguka chini ndio unamwamsha, afu unaanza kumwambia baba nisamee, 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 baba nisamee. Atakuelewaje? Au acha hata kumpiga. Wewe nenda tu mbele ya baba yako tu. Ulimfanyia makosa afu unamwambia baba nisamee, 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 baba nisamee. Lakini ndugu zangu, Allah tumemchukua kama nani? Wallahi, yani mtu anaomba safula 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 safula, ni msamaha kweli? Uko unamuomba Allah, unaelewa ni nani mnayezungumza naye? Jabbaru samawati wal ardh, ndio umekaa mbele yake kweli, uko unafanya hivyo kweli? Yani ni msamaha unaoomba, unastahili na wenyewe uombewe tena nini? Ungine msamaha, maana huna adabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulia Muislamu, astaghfirullah inatoka ndani ya roho kabla ya kufika kwenye ncha ya ulimi. Astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah. Tulia Muislamu, tuwe na adabu ndugu zangu mbele ya Allah tabaraka wa taala, ili mtu apate kufaulu. Njia fupi ndugu zangu ni kumwomba Allah msamaha. Allah akasema ndani ya Qur'ani, fa amma man taba wa amana wa amila saliha Faasa an yakuna minal muflihin, ama yule ambaye aliyetubia kwa Allah na akatenda matendo aliyokuwa mazuri, basi huyo ndiye atakayekuwa miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wamefaulu. Allah anathibitisha kwamba kupitia tauba Allah anakufungulia mlango wa alfalah, unafaulu kwa kupata yote unayoyataka. Naam, wallahi katika dunia yako Allah anakupa mazito, Allah anakukinga, na akhera vivyo hivyo. Falah mtu haipati ila kupitia kutubu. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala akatangaza, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun thumma madha la'allakum tuflihun. Tubieni kwa Allah nyote enyi waaminifu, jami'an. Yani Allah anatuhimiza ndugu zangu, wallahi. Yani kuna wakati mwingine mtu unazungumza mpaka wewe mwenyewe unajishangaa, yani hata nafsi yako unaishangaa kwa kweli. Wakati mwingine mtu anashindwa kujielewa, tuna nini sisi? Kwani haya tunayasikia kweli ni Allah ndio anatuzungumzia? Ni Allah ndio anatutakia haya mazuri? Allah anatubembeleza. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, tubieni kwa Allah nyote kwa ujumla enyi waaminifu, ili mpate kufaulu. Tunabembelezwa ndugu zangu Waislamu. Wako wapi wale ambao wako tayari ndugu zangu Waislamu? Faida ya tatu ya kutubia kwa Allah, almalaikatu tad'u litaibina. La ilaha illa Allah. Hata malaika ndugu zangu wanawaombea msamaha wale waja ambao wametubia kwa Allah. Malaika wale viumbe safi, la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hao viumbe wasiomuasi Allah kwa kila alilowaamrisha na wako tayari kutekeleza kila alichowaamrisha. Allah tabaraka wa taala anawasifu hao. Ndugu zangu, unapomuomba Allah msamaha, na wao malaika ndugu zangu ndio wanakuombea msamaha. Sikiliza ushahidi. Allah anasema ndani ya Qur'an, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu. Ya Rabbi, malaika ndugu zangu hata daraja zao sio ni kama vile si binadamu. Hata mitume, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume Allah aliwaweka daraja tofauti. Kuna wale daraja zao ni kubwa zaidi, na malaika ni hivyo hivyo. Sikiliza, Allah anawataja ni malaika gani hawa ambao wanaomba msamaha. Allah anaanza mwanzo, alladhina yahmiluna al-arsh, ni wale malaika, ni kikosi kinaitwa hamalatul arsh, malaika wenye kuibeba arshi ya Allah. Wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Ni malaika wanane tu ambao wamebeba arshi ya Allah. Wal malaku ala arjaiha, ili kuondoa wasiwasi ukajiwaza kwamba eti kumbe malaika ndio wanambeba Allah. Allah anasema wao wenyewe wamesimama ala arjai, wako hewani. Sasa wao watasema wamembeba ajabu, yeye ndio kawabeba, maki kawaweka, wako hewani, hakuna nafasi wanakanyaga. Allah, Qur'ani yetu hakuna, ukiingiza shubha inachomolewa tu. Dhalika alkitabu la raiba fihi. Hao malaika wenye kubeba arshi ya Allah. Sikiliza hicho kitu Muislamu, wallahi. Sio hao tu, waman haulahu, na wale malaika wenye kuzunguka arshu Rahman. Lakini ndugu zangu Waislamu, wallahi Allah atufanyeje ndugu zangu? Atuambie nini ili tumfahamu? Malaika wenye kubeba arshi na malaika wenye kuzunguka arshi ya Allah, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Hao wanamsabihi Allah, wanamsabihi Mola wao Allah tabaraka wa taala, na wanamwamini Allah.
Kisha Allah anasema wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanawaombea msamaha wale ambao walioamini. Rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Sikiliza nafasi, faghfir lilladhina tabu, ya Rabbi, Allah, na wanaombea msamaha wale walioamini, wanasema Mola wetu, huruma wako umekienea kila kitu na elimu yako imekizunguka kila kitu. Sikiliza hii sehemu, faghfir lilladhina tabu. Hao malaika wanasema ya Allah, wasamehe wale waja wako wenye wametubu. Ona mja wako fulani amenyongeka Allah, amejipinda Allah, amejikunja Allah, anakiri kwamba alikukosea. Faghfir lilladhina tabu, Allah wasamehe wale ambao wametubia. Dua ya malaika, wao mnasemaje? Lakini ndugu zangu, dua ya malaika, kwa nini unajibana Muislamu? Usikati tamaa hata siku moja, usitazami ukubwa wa madhambi yako. Tazama ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Hata una madhambi ya kiasi gani, ukimwelekea Allah kwa yale masharti matatu na kuchunga zile nyakati tatu, fil madhi, wakati uliopita, tandam, unajuta, wa fil hadir, wakati wa hivi sasa, tatruk, unaacha kibaya ambacho unakifanya, au tafal, au unafanya kizuri ambacho ulikuwa umeacha. Nini maana yake? Kama mtu alikuwa ni mzinifu anaacha, na alikuwa ni tariku swala anaswali, kibaya unakiacha. Hivi huyu muda huyu wakati unaacha kibaya, kama ni kizuri ulikuwa ukifanya unakifanya, alafu fil mustakbal, wakati ujao unamwahidi Allah ya kwamba hutorudi tena. Mambo matatu ndugu zangu Waislamu, mambo matatu: kujuta, kuacha au kufanya, na kumwahidi Allah kwamba hutorudi. Unajipatia dua ya malaika. Tena malaika gani? Hamalatul arsh. Allah ingetosha angechagua hata malaika malakul jibal, malaika wa milima, hawa ni malaika vigogo. Angechagua malaika wengine, lakini Allah wale wenye kubeba arshi. Ni kwamba maneno yako yanapanda sehemu ya juu, Muislamu. Hamalatul arsh waman haulahu, na wale malaika wenye kuzunguka hiyo arshi, hawa ndo wanamwambia Allah faghfir, Mola wetu msamehe. Faghfir lilladhina tabu, Allah wasamehe wale ambao wametubia, wattabau sabilak, na wakaifuata njia yako, waqihim adhab aljahim, Allah wakinge mbali na adhabu ya moto. Watukufu wa Islam, fursa kama vile hizi kwa nini unazipoteza? Ibn Hashim Al-Qari anatueleza, ni mmoja katika salafuna saleh, anasema kuntu aqra'u ala Sulaim ibn Isa, kwamba nilikuwa siku moja, Ibn Hashim ndo anatueleza kwamba siku moja alikuwa anasoma Qur'an, anamsomea Sulaim mtoto wa Isa. Yani watu wa zamani walikuwa wanapenda sana ili jambo, iqra alayya alquran, yani anakutana mwenzake bwana, niburudishe, nipe maraha, hebu nisomee aya. Mwenzake anatambaa anatambaa anatambaa, mwingine anatulia, wakati mwingine unaona macho yanadondoa machozi. Raha yao ndugu zangu ilikuwa ni kukisikia kitabu cha Allah. Sasa alikuwa anamsomea, anasema kuntu aqra ala Sulaim ibn Isa hadhihi alaya, nilikuwa namsomea Sulaim aya hii hii ambayo tumeisoma hii. Hii aya nimemaliza kuisoma hapa hapa. Nilikuwa namsomea, nilipofika mwisho baka, nageuka na mtaa mwenzangu, naona machozi yanatiririka, machozi yanateremka midiraran, kwa kasi ndugu zangu. Thumma qal, kisha Sulaim akasema kumwambia Ibn Hashim, ya Ibn Hashim, ewe kijana, wallahi ilioje daraja ya waaminifu mbele ya Allah. Akasema maneno madogo, sikiliza maneno. Qala almu'minu, akasema qala naiman ala firashihi, Usishangae mwaminifu katika hali yake amejilalia zake kitandani, amesinzia ala firashihi wal malaikatu yastaghfiruna lahu, yamelala kitandani, lakini malaika usiku mzima wanakesha, wanamwombea istighfara kwa Allah, kwa kuwa na yale muomba Allah nini? Msamaha. Watukufu wa Islam, ni fursa nzuri, ni fursa nzuri. Na tauba, kumuomba Allah msamaha. Ndugu zangu, usifanye taswifu. Taswifu tauba ni katika alama za kuangamia, kuchelewesha. Saufa atubu. Watu wengi mashekhe wana mashehe, mna kazi, endeleeni, insha Allah tutaacha, insha Allah tutatubu, kama kwamba wao bado wangaliki duniani, yani hana wasiwasi kabisa. Insha Allah tuta. Wewe unajua kesho utakuwa wapi? Una habari kwamba kesho inaweza ikaja, wa anta faqidu, lakini ukawa wewe haupo tena. Kesho hii ya kesho, au hata kesho haijafika ukatoka hapa msikitini, gari hapa tayari ukaondoka. Kwa nini unafanya taswifu? Kwa nini unachelewesha tauba? Harakia ndugu yangu Muislamu, kumuomba Allah msamaha. Allah ni mwingi wa huruma na mwingi wa msamaha. Faida nyingine ndugu zangu ya kuomba msamaha, saatu rizq wa raghadal aish, wa raghadul aish. Naam, Allah tabaraka wa taala kwa wale wenye kuomba msamaha wa ukweli umetoka ndani ya nafsi, amewaahidi kuwapanulia, kuwapa wasaa katika riski zao na kuwapa maisha yaliyokuwa mazuri. Unajua sisi tukisema maisha mazuri mtu anafikiria mbali, unafikiria kwanza ni kupata pesa, ni kupata nini. Asikudanganye mtu. Kuna nchi za watu ambao wana mapesa mengi, lakini ukifuatilia utakuta ndio katika nchi ambazo wana watu wengi wenye kujinyonga. Na wenye kujinyonga jamani, nimepatia cho Kiswahili, wenye kujinyonga jamani, wanakuwa wanaishi na raha katika raha au katika shida. Shida. Raha ndugu zangu inaanzia ndani ya nafsi, ndio inasambaa. Sasa watu wanajua kwamba ati raha inaanzia kwenye mwili ndio ingie ndani ya nafsi. Hapo umeingia kwenye mlango ambao sio wenyewe hapo. Hamna kabisa. Hufiki. Sasa Allah kwa yule mja mwenye kutubia amemwahidi Allah atampa wasaa kwenye riski na atampa maisha yaliyokuwa mazuri, yanatoka kwa Allah. As-saada inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anatuambia aje, anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Allahu akbar. Kwamba yenye waja muombeni Mola wenu msamaha, Mola mlezi muombeni msamaha na tubieni kwake, atakustarehesheni starehe iliyokuwa nzuri hapa hapa duniani. Wallahi, sio kwamba eti mpaka upate mapesa mengi, lakini Allah atakupa alqanaa kanzun la yufna. Allahu akbar. Allah atakupa na ile kutosheka na kile ambacho amekupa. Wallahi, mtu anakula usiku kiazi chake kimoja, anateremshia na maji, analala usingizi wa baba harusi. Tunasemaga si uko nyumbani, yani vile ambavyo hakuvila mchana basi anavila usiku ndani ya ndoto. Mwe mnasemaje? Anaota amekaribishwa kwa mfalme wa Saudi Arabia, Saudia huko, shika panda ndege, mwenzenu amelala hapa nyumba ya majani iko, amelala imekula kiasi chake kimoja, lakini usiku Allah anampandisha ndege mpaka Saudi Arabia. Mfalme mwenyewe ndio anakuja kumpokea. Unakaribishwa shekhe, meza, kila aina za chakula ziko hapo. Na wallahi Allah kwa uwezo wake, ukila ndani ya ndoto utamu unausikia. Ongo kweli tena pamoja na kuwa umelala, lakini utamu unausikia. Kwani ukila ndizi na kwa ni chungu musingizi? Tamu shekhe. Ukikanyaga kitoweo safi kabisa, teremshia ubwabwa, pilau na nini, majusi yote unateremshia. Vile ambavyo hukuvila mchana ndani ya ndoto Allah anakupa.
Na mtu anaamka ametosheka. Wakati mwingine wakimkatikiza kwa msingizi, anaamka na hasira, umenikatikiza bwana, nilikuwa sijamaliza. Haujamaliza, nilikuwa nakula. Kumbe mwenzetu shekhe usingizini, Allah anamfanyia takrima. Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, maisha kwenye uwanja wa imani tara ajaban, ukifuata ukachunguza utaona maajabu tu wallahi. Kwa hivyo Allah amewaahidi kuwapa maisha mazuri katika hii dunia. Kisha Allah akasema wayuti kulla dhi fadlin fadlahu, na Allah tabaraka wa taala anampa kila mwenye fadhila fadhila yake. Allah atakupa maisha mazuri. Ameahidi Allah, ameahidi kwamba wenye kumkubali, wenye kutubia kwake. Aya imeanza na tauba, halafu ndo panakuja maisha mazuri huko. Allah tuahidi, Allah katika aya hii anatuonyesha wazi kabisa ya kwamba katika kurejea kwa Allah, Allah anakupa starehe katika hii dunia. Hizo ni fursa ndugu zangu. Sasa mtu anakimbizana na maisha, naamka alfajiri, hata kusali husali, eti ukisha kwa barabarani nini bwana, tunakimbizana na maisha. Utaweza maisha? Utayakimbiza wewe, utakwenda nyuma yako, utaweza? Unakimbizana na kimvuli. Kila ukisimama na chini kimesimama, ukikaa kimekaa, ukitembea kimetembea, hufiki. Fanya tauba. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndo anakubadilishia. Faida nyingine ndugu zangu Waislamu, takfiru sayiati wa ghufranul khati'at. Hii ndugu zangu ni zawadi nono. Allah ametuahidi, ukimwomba msamaha yuko tayari kusamehe. Aya hii au faida hii ndugu zangu ina uzito kidogo kuielewa, maana ndio kisomo chenyewe tunazungumzia. Unajua ndugu zangu, ukifanya kazi na umeshaambiwa kiwango cha mshahara ni moja katika mambo mawili. Ima utakuwa mzembe maadama mshahara ni mdogo, au utakuwa shapu kabisa maadama mshahara ni mkubwa. Naam, ndio binadamu tulivyoumbwa. Bana, siku hizi mbona acha bwana, siwezi kuchelewa hata dakika moja. Hii ni fursa nimepewa na Allah bwana. Mshahara napokea dola 2500 bwana. Halali shekha, hata wamwambia wanaamka alfajiri, na alikuwa asali alfajiri kwa hoja ya kwamba aatia na usingizi mwingi. Usingizi kwenye utapita shekha, hatojua. Hutojua kabisa. Bado utakuwa unakutana naye saa 10 ya usiku kisha kwa barabarani huko. Yuko anakwenda nini? Ameambiwa mshahara. Na sisi ndugu zangu, Allah ametuahidi tukimwomba msamaha yuko tayari kupokea ule msamaha. Allah akasema illa man taba, istithna hiyo. Kufanya makosa wote hawezi kupata msamaha isipokuwa yule aliyetubia. Moja, wa amana, sharti ya pili akamwamini Allah. Sharti ya tatu, wa amila saliha, na akafanya matendo aliyokuwa mazuri. Inakuta ismul ishara, faulaika yadkhuluna aljanna wala yudhlamuna shay'a. Allah anasema hao wataingia katika aljanna, na haingii mtu ndani ya pepo ila akasamehewa na nani? Na Allah, ndugu zangu, na wala hawatodhulumiwa kwa chochote. Ahadi hiyo ndugu zangu Waislamu, ahadi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kwamba hatomdhulumu mja wake aliyetubia kwake. Faida nyingine ndugu zangu, nurul basira wa inshirahu sadr. Sikiliza vizuri faida. Subhanallah, kwa wenye kutubia, mwenye kutubia kwa Allah, tauba kabisa, annasuh, tauba imetoka ndani ya nafsi, Allah humpa nuru ya nafsi. Maana kuna nuru mbili, kuna nuru ya macho, inaweza ikaona mtu ameangusha hela huko nyuma yake, unatembea nyuma ya mtu anaingiza mkono mfukoni, hela zinamwanguka, umeziona. Lakini hiyo nuru ambayo imekuonyesha Haina uwezo wa kuambia kwamba hizi pesa sio zako, muite mrudishie nazo. Na mnasemaje? Kuona utaziona ni ile nuru hiyo. Ameangusha tena dala bwana, unaziokota. Sasa roho inaanza kuhangaika, nimwambie asimame au nimwache? Unasikia vijana wa mjini, hii ni riski bwana. We mwizi. Mwizi bwana, riski gani? Mwenye nao unamuona ule bwana, msimamishe, mwambie ndugu yangu umeangusha. Kwa kuwa una nuru moja. Allah anatangaza, waman lam yaj'alillahu lahu nura fama lahu min nur, yule ambaye Allah hatomkirimu nuru hiyo, sasa ni special kwa waja wake. Waman lam yaj'alillahu lahu nura, yule ambaye Allah hatomjalia nuru, fama lahu min nur, hawezi akaipata hiyo nuru ya rohoni. Hapa ndio naona gisi hela zimeanguka, nuru ya macho inakuonyesha hela unaziokota, kisha nuru ya roho inakwambia msimamishe, wala husiti wala utetereke. Ewa ndugu yangu, samani samani, umeangusha. Unasikia tu pembezoni yeye yule jamaa kumbe ana akili, ikaro falofa tu bwana, ndio amepata riski bwana, afu unamsimamisha. Nuru ya ndani ya nafsi inakuonyesha hichi ni halali fanya, na hichi ni haramu acha. Hiyo nuru ndugu zangu ni zawadi, inatoka kwa Allah mwenyewe, ndo anakuzawadia. Sasa ndugu zangu, mlango wa kupata hiyo nuru, utaishi maisha utajishangaa mwenyewe wallahi. Maisha Allah atayageuza, utaishi maisha ya raha, utaishi maisha mazuri. Nuru ya ndani ya nafsi, nurul basira, nuru ya kiroho ina nguvu hiyo, ndugu zangu Waislamu. Katika mambo haya ya kilimwengu hutosumbuka, usumbuki sheikh. Eti mmepishana na mwanamke unaanza kumtazama angaliki kule mpaka anapita mbele yako, unageuka, utagongwa na gari, utagongwa sheikh. Yaani mtu anatazama huku anakuja huku mpaka mtu anageuka. Mtu mwingine anakusema twende twende, la, ni kuwa mbali mbali wapi? Kuwa mbali wapi wewe? Unaona wewe mwenzetu ana nuru ile ya macho lakini hana nuru albasira. Allah tunakuomba tukirimu hizo takrima ya arhamar rahimin. Tizama ndugu zangu, hiyo nuru ukiipata maisha yanabadilika. Sio tu hiyo tu, wanshirahu sadr, na kifua chako Allah anakipanua, unakuwa na raha kifuani. Sikiliza maneno Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam. Yeye alikuwa anaishi maisha ya ajabu, anaeleza mwenyewe. Kuna wakati alikuwa yuko anapekua pekua masala, analifikia suala ambalo limemsumbua, analitazama hichi kitu, ili suala nitaliweka wapi, kwenye halali, kwenye haramu, suala linamsumbua. Dawa yake alikuwa anafanyaje? Allahu akbar! Dawa yake ndugu zangu alikuwa anafanyaje? Alikuwa anasema nikishaiona hiyo hali, fa astaghfirullah ta'ala, nakaa kwenye msala, anachukua udhu, anakaa kwenye msala, anaanza istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Anasema nikikaa hapo kwenye msala, wallahi nitatoka hapo niko na jibu. Allah anakipanua kifua, ananifungulia fahamu, naona ili swala nilikuwa sikugundua hii sehemu, ili ni upande huyu au ni upande huyu. Istighfar, istighfar ndugu zangu, wallah. Mzee mmoja siku moja yuko anapita usiku wa manane, zama hizo, kapita pembezoni ya msikiti, akaona mlinzi wa msikiti amemfukuza jamaa mmoja ambaye ametaka kulala msikitini, alikuwa ni mgeni, akamfukuza akamtupa nje ya msikiti. Akasimama yule jamaa alipofika nje, alipotupa nje ya msikiti, ikabidi basi ajibari sehemu fulani, eti basi acha nilale hapa hapa tu, lakini karibu ya nyumba ya Allah. Yule mlinzi akamfuata na ile nafasi akamkokota tupa kule. Yule jamaa roho ikamuuma, akamwambia bwana, wewe huyu mtu inaonekana ni mgeni, kwa nini usimwachi? Sema bwana, hakuna ruhusa hapa bwana, aondoke. Basi yule jamaa akamwambia yule mgeni, bwana wewe ni mgeni? Akasema ndiyo.
Akamwambia, mimi bwana na kazi yangu ya kuchoma mikate, na hivi nimeshatoka nyumbani naenda kazini huko. Sasa mimi naona twende wote, twende huko kazini, tapata fasi ingalao ndogo pumzike. Wakashirikiana. Sasa yule mgeni alishtuka, anamuona mwenyeji wake kila akiingiza mkate, akichomoa mkate, astaghfirullah, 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 yani ndio mwimbo astaghfirullah, akizunguka astaghfirullah. Mpaka ule mgeni akashtuka, akaambia, ndugu yangu, mbona naona istighfara nyingi sana, kuna siri gani? Akaambia, acha ndugu yangu, acha, ili neno lina siri nyingi. Kila nilichomuomba Allah, Allah shakinipa, isipokuwa kitu kimoja tu, dua moja ndio nimeomba bado haijajibiwa, ndio maana ninazidisha istighfar ili nipate jibu. Akamuuliza, kwani ni dua gani hiyo ambayo ushaomba haujajibiwa? Akasema, kuna shekhe nampenda sana, shekhe anaitwa Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Huyo shekhe nampenda mapenzi makubwa sana, lakini sijapata neema ya kumuona. Sijapata neema ya kumuona huyo shekhe. Sasa ndio hapa unaona ninazidisha istighfar, nikimuomba Allah tabaraka wa taala anikirimu nimuone huyo shekhe. Sikilizeni maajabu ndugu zangu Waislamu. Yule mgeni akainama, la, yani wewe shida yako tu. Akasema naam, na hamu Allah nikutanishe naye, tukae basi ingalao sehemu, nikiwa na chochote tuchangie, nimsikie live maneno yake, wallahi nampenda mapenzi makubwa sana. Yule mgeni akamwambia, basi dua yako imekubaliwa. Huyu ambaye unayemuona mbele yako ndio Imamu Ahmad ibn Hanbali mwenyewe, lakini kwa sharti usizungumzi ile habari msikitini, isije ikajulikana kwamba Imamu Ahmad alifukuzwa vibaya msikitini, italeta sura mbaya kwa ule mlinzi, inaweza kamharibia kazi yake, maskini haelewi anachokifanya. Chunga hiyo siri yako, lakini dua yako imefanyaje? Imekubaliwa. Allah alimleta imamu mpaka nyumbani kwenye kazi, sehemu ya kazi ya huyu mzee. Istighfar ndugu zangu Waislamu, istighfar ndugu zangu Waislamu. Na haitoshi, faida nyingine ya istighfar ambayo ninachukua ni faida ya mwisho maana kwa kweli mihadhara ni mingi. Mimi nimekuwa nimekuja siku nategemea kama programu zitakuwa hivi, kwa hiyo ndio kidogo, na nasema huko mbele bado mihadhara ingaliki, ndio kidogo tunakuwa napunguza punguza ingalao. Faida ya mwisho, farahul khaliq bitaibi. Faida ya mwisho ndugu zangu, furaha ya muumba, furaha ya Allah kwa mja wake mwenye kutubia. Kwa nini umfurahishi Mola wako ndugu yangu Muislamu? Kwa nini hutaki kumfurahisha Allah? Yaani unapotubia wewe unamfurahisha nani? Allah. Leo tunafanya mambo mazuri, tunawafurahisha wake zetu, alhamdulillah, ni vizuri. Tunafanya mambo tunawafurahisha waume zetu, alhamdulillah, ni vizuri. Tunafanya mambo tunafurahisha watoto zetu, alhamdulillah, ni vizuri. Majirani, mabosi kazini. Kwa nini Allah hutaki kumfurahisha? Kupitia tauba. Wallahi, sikiliza hii hadithi, lallah ashaddu farahan bitaubati abdihi hina yatubu, hakika Allah anayo furaha zaidi, ashad, sio furaha ya kawaida, furaha zaidi kubwa kwa mja wake anapotubia. Hina yatubu, pindi mja anapotubia. Umekaa chini unakiri, Allah, nimeyafanya mengi Mola wangu, nimeyafanya mengi Mola wangu, lakini wewe ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma, nisamee Mola wangu, na kuahidi ya Allah sirudi. Unajuta, unaacha, unamwahidi kwamba utorudi. Allah anayo furaha kubwa sana kwa mja wake pindi anapotubu, hina yatubu ilaihi, pindi anapotubia kwake Allah. Min ahadikum kana ala rahilatihi. Hii hadithi na kisa.
Alikuwa jamaa mmoja amesafiri jangwani, yuko na kipandwa chake, amefungasha juu ya kipandwa chakula, kinywaji. Basi ikabidi afike sehemu apumzike ingalau kidogo, jua maana nilikali, kisha baadaye aendelee na msafara wake. Alipopumzika kidogo, kwa usingizi akampitia hivi, kufungua macho, anafungua macho hivi anajikuta kile kipandwa hakiko. Na jangwani huthubutu kutembea mguu, upimi kabisa. Kwanza ule moto, harara ya mchanga na uwingi wa mchanga na hali ya ubinadamu, huwezi kukabiliana. Alivyoona tu kipando hakiko mbele yake, akajua basi mimi nimeondoka na kufa mimi. Akajaribu kutafutisha wapi, haoni kabisa. Akakaa sehemu chini ya mti, yantadhirul maut, anasubiri kifo tu. Anasubiri kifo, maana haoni tena katoka wapi huyu mnyama. Maji yamekwenda, chakula kimekwenda, kipandwa kimeondoka, anasubiri kifo. Ameikaa amejiinamia, alivyoinua kichwa tahamaki, anaona kipandwa chake kimesimama mbele yake. Aligutuka, kafika anavamia kamba za kile kipando, kisikimbii tena, kakibana. Akasema haya maneno Allah, ee Mola wangu, anta abdi wa ana rabbuk, ee Mola wangu, wewe ndiye mja wangu na mimi ndo Mola wako. Nasemaje hii lugha? Wanaita mlugha yetu guchuri kikiini, yani kitu unakitoa chini unageuka juu, kichwa chini miguu juu. E Allah, anta abdi, wewe ndo mja wangu, wa ana rabbuka, na mimi ndo Mola wako. Lakini Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatuambiaje? Akhtaa min shiddati alfarah, yani mja alikosea kwa furaha kumzidi. Sasa Allah anayo furaha zaidi kuliko hata huyu jamaa mwenye anafurahi mpaka anachanganya mada, mpaka maneno anayachanganya. Allah anayo furaha zaidi. Uko wapi ndugu yangu kumwomba Allah msamaha? Uko wapi ndugu yangu? Mmoja katika maimamu aliyotangulia ametoka nyumbani anaenda katika safari ya hija, njiani kavamiwa na majangili, wakamzunguka, weka vitu vyote chini, akaweka vitu chini. Lakini kiongozi wale majangili akamtazama, akamwambia, mzee, kwani wewe unafanya kazi gani? Akaambia, mimi kazi yangu nawafundisha watoto kitabu cha Allah. Allahu Akbar. Kazi yangu mimi nawafundisha watoto kitabu cha Allah. Ule jangili akasema, wewe Muislamu? Akasema ndio. Jangili akamwambia, na mimi ni ndugu yako Muislamu, lakini haimaanishi ya kwamba umesalimika, eh? Haimaanishi hivyo. Wewe weka vitu vyote chini na pesa yote chini, ila kabla ya kukuua, asmi'ni shay'an min hadha alkitab, na miaka mingi mimi sisikii Qur'ani, nisomee ingalao aya chache ndani ya hicho kitabu nipate kidogo utamu. Roho ishageuka, anaomba kwanza kabla ya kumuua, kwanza amsomee aya. Sheikh anasema nikasikia tu akilini imenijia kauli ya Allah, wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun, hakika mbinguni ndio inapatikana riziki yenu na ahadi ya kwamba mnayoyafanya yote mtalipwa ziko huko. Kule Musa akashtuka, unasemaje? Akamwambia, wewe umeniambia nikusomee Qur'ani. Qur'ani hiyo. Mzee akaendelea, fa wa rabbi samaa. Musa akamwambia, ishi hapo. Ishi hapo. Anza kule mwanzo. Akamsomea fi samai rizqukum, kwamba riziki zenu mnahangaika bure, riziki zimeshaandikwa huko. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, ilikuwa dua yake anapotoa kwenye rukuu, kwenye visimamo vyake vya usiku, alikuwa akipenda kusema Allahumma La mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima manat. Allah, hakuna mwenye uwezo wa kuziwia kile ulichokitoa kumpa mja wako, na hakuna mwenye uwezo wa kumpa kile ulichoziwia mja wako. Hakuna. Wa fi samai rizqukum, riziki zenu ziko mbinguni na ahadi zenu ziko huko. Fa wa rabbi samaa, Musa akamwambia usiendelee, ishia hapo hapo. Inaonekana Allah amesirika mpaka anaapa. Sasa kitu gani kimemsirikisha? Sasa mimi nasoma Qur'ani, lakini nasikia Allah ana fa wa rabbi samaa, Allah anaapa. Sasa mzee, ishia hapo, ishia hapo kabisa. La, wakamwona mwizi anakaa chini, machozi anamtiririka. Naambia wallahi, kumbe tuko tunahangaika, naongelekea wenzake, tunahangaika bure, kumbe riziki zetu zimeandikwa wapi? Kwa Allah. He Allah, mimi hii kazi naiacha. Katupa silaha chini, kawaelekea wenzake, mwa mnasemaje? Wakasema na sisi bwana, wewe ndo kamanda, umeshayaona hayo, habaki mtu katika hii njia. Wote wakatupa silaha chini, wakarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, mlango wa tauba ni mrefu, lakini mimi nimependa tu leo tuzungumzie hizi faida tu, nikimwomba Allah kwa haya madogo ambayo tumeyazungumza ayape nafasi katika nafsi zetu, atujalie miongoni mwa waja wenye kutubia kila wanapomkosea, tauba ya ukweli. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.